Karibu katika sehemu ya 9 msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Zonga. Kama nakumbuka bwana, katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo KO alikuwa ameamua kupambana mwenyewe tu sasa dhidi ya hao watu akiwa yuko peke yake kabisa. KO alikuwa hataki kuona watu wanaendelea kuwepo upande wake wote kisha wanakuwa wanakufa kwa sababu yeye ya kuwatafuta watu. Alisema sihitaji mtu mwingine, kila ninayepewa tu anakufa. Nataka nisimame peke yangu kabisa nione kama wataweza kuniua na mimi. KO alisema maneno hayo. Nini kiliendelea? Basi sehemu ya 9 ina majibu. Kisha unakaa pamoja nami kuifuatilia simulizi hii tukiwa tupo katika msimu huu hapa wa 4 sehemu ya 9. Kumbuka kwamba msimu wa 5 unapatikana bure kabisa ndani ya SMX app na pia kupitia 0677062012. Check tu nambari hiyo au download Android application SMX app Play Store, utajipatia season 5 bure kabisa, utasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Umeona bwana, haitakuwepo YouTube, bali itapatikana kwenye app na WhatsApp bure kabisa. Mtunzi ni George Daktari, mimi director wewe ni kama kawaida kutokea studio hizi za Simulizi Mix inayomilikiwa na SMX Group Company, na leo tunaendelea na sehemu ya 9 msimu wa 4. Usiku ule ambao ulikuwa umepooza kama uji wa mgonjwa, KO alimtuliza Rona kwa kumpa kile alichokuwa anatamani kitokee. Rona kwa mara ya kwanza kabisa alikutana na mwanaume rijali haswa, mwanaume ambaye hakuwa na nguvu ya mshumaa. Kitanda siku hiyo kilipita kwenye kupimwa viwango kwa fundi seremala. Walifanya kama vile hawatofanya tena, na baada ya mechi hiyo ya kukata na shoka walilala. Asubuhi kulipokucha tu Rona aliamka, lakini hakumkuta KO, tayari alikuwa ameshaondoka kwenda kuanza kazi. Rona alifurahi sana baada ya kuona mkufu ambao KO alikuwa anauvaa shingoni siku zote aliuacha kwenye kifua chake. I will wait for you. Please take care. Alibusu mkufu wake kisha aliamka kitandani na kuendelea na shughuli zake nyingine. Upande wa KO na Bwana Wazidiwe walikuwa wako mitaa ya Kariakoo saa 3 iliwagongea wakiwa wanamtafuta nyumba ya kupanga. Bwana Wazidiwe kwa mara ya kwanza kabisa hakumuelewa KO anataka kufanya nini, lakini alikuwa anamwamini sana. Walikwenda kupanga kwenye gorofa moja hivi ya Muhindi aliyekuwa anaitwa Pandar. Nyumba hiyo bwana ilikuwa ipo na kila kitu, wewe unachotakiwa kuja nacho ni vyombo vya kupikia tu. Walikuwa Kariakoo, hivyo hapakuwa na shida yoyote ile ya kupata vyombo, mchawi alikuwa pesa. Baada ya mizunguko ya siku nzima walipanga wapumzike muda huo, usiku ukiingia wataingia mtaani. Baba yako alikuwa ni mtu mwema sana. Yaani mmoja kati ya watu ambao aliwafanyia wema walikuwa ni watu wanaoishi mitaa ya Tandale. Yaani kama utaenda pale unaweza kabisa kupata watu wazima ambao watakupa dila ya vitu hivyo vimetokea wapi. Maneno hayo yalipita kichwani mwa KO ambaye alikuwa amesimama mbele ya kioo akijitazama. Mwili wake ulikuwa na alama nyingi sana. Zote hizo alizipata akiwa anafanya kazi ya bila mshahara. Baba na yeye alikuwa anapenda sana vita, yani amenipa mzigo tu mimi hata sijui kama naweza kubeba au najaribu tu hapa. Vipi? Tutaenda wote au tuende peke yako? Leo pumzika, kesho tutaenda wote. Bwana Wazidiwe alikuja kuuliza kama naye ataenda huko alikokuwa anataka kuenda KO. KO akamwambia kwamba asubiri leo ataenda peke yake. Alivaa sweta lake na kofia. Baada ya hapo aliondoka na akachukua bodaboda iliyompeleka mpaka mitaa ya Tandale. Hapo ndipo ambapo alichagua na kuanza shughuli zake za kumtafuta Bigi. Habari yako mrembo? Safi kaka, mambo? Poa. Hapa wewe ni mwenyeji au na wewe ni mgeni kama mimi? KO tayari alikuwa ameshamsimamisha mtoto wa kike akitaka kumuuliza maswali kadhaa. Dada huyo alimtazama KO baada ya kuulizwa kama ni mwenyeji au vipi. Dada zetu wanajua sana kucheza na fursa. Yaani anakupima kwa macho tu kama utaweza au vipi. Mimi mwenyeji wa hapa, natokea tu hapo mbele. Sawa, sasa nataka unielekeze nyumba ya mzee ambaye ni mkongwe sana hapa. Sijakuelewa. Hebu jieleze vizuri. Nataka kwenda kwenye nyumba ya mzee ambaye amekuwa maeneo haya kwa zaidi ya miaka 30 na huko nyuma. Kwa hiyo hata kama nikikupeleka kwa babangu sio mbaya, si ndio? Kama babako ni mwenyeji wa hapa sio mbaya, yani tunaweza kabisa kwenda. Utanipa kiasi gani? Chochote utakachohitaji. Halafu Arabu akalia konyie. Yaani nimekuwa na mbwembwe. Haya, nipe 100,000 hapa tuone kama haupo wewe na suruali yako tu hapa. KO alitabasamu. Mtoto wa kike alikuwa anaongea sana. Alizama mfukoni akachomoa kibunda Alikihesabu 100,000 akampatia. Yule mtoto wa kike alibakia anashangaa sana. Waliongozana mpaka nyumbani kwao. Alimkuta mzee akiwa amejifunga msuli na kaushi yake kichwani alikuwa amevaa barakashia. Alipowaona tu wanakuja wawili hao, mtoto wa kike akiwa ametangulia mbele na KO akiwa anamfuata nyuma, alichekesha sana, akatanguliza utani. Yaani mlivyoongozana namna hiyo mnanikumbusha mbali sana. Mimi na lazizi wangu. Yaani hapa nilikuwa na kibanda changu kidogo dogo tu hapa, lakini aise alizika nacho tu. Basi bwana, yaani tulikuwa tukitoka feri, yeye mbele mimi nyuma. Mtoto wa kike bwana, mkononi ana kapu la kisamvu na miogo hii miwili mitatu ya kutafuna mumewe. Bwana we, atasonga ugali na samvu hapo na kipande cha nguru. Yaani mwanaume nitaumega ugali matonge kama yote. Yaani usiku namtia bakora we. Baada ya miezi 6 napata mtoto zuri kama ili hapa. Yaani maisha yalikuwa zamani bwana. Siku hizi ni kuvuta pumzi. Tukaribuni ndani jamani. Mzee huyo aliwakaribisha ndani akijua watu hao walikuwa safari moja. Walitazamana kwa muda kisha waliingia ndani. Haya, jitambulishe kabla sijakutia bakora tu. Unatembeaje na binti yangu barabarani na sijalamba hata shilingi 10 yako? Wewe Muislamu wa wapi wewe? Keyo pamoja na yule mtoto wa kike walicheka kwa pamoja. Mzee huyo alicheka pia. Akamwambia binti yake kwamba aende jikoni akaandae chochote wakati akiongea na mkwe wake. Mzee, shikamoo. Kikweli mimi na binti yako tumekutana barabarani tu na mimi ndo mwenye shida kubwa sana. Bwana we, bwana we. We ni kijana wa zamani aliyezaliwa kwenye zama hizi hapa mtoto. Sasa naomba tu unisaidie kitu kimoja hapa, nataka kujua. Eti ni kweli kabisa unakumbuka chochote kuhusu mtu mmoja anaitwa Zonga? Zonga, Zonga, Zonga. Ah, ndio wewe? Hapana, sio mimi. Ah. Kwa nini umechelewa kuja? Mimi nilitarajia kwamba utakuja wiki mbili zilizopita, lakini jua linachomoza linazama, linachomoza tena linazama tena. Yaani mpaka limezama leo ndo umekuja. Hebu nisubiri hapa. Mzee huyo bwana alinyanyuka na kwenda chumbani kwake, na baada ya muda alirudi akiwa na jagi na kiwembe mkononi. Alimuonesha ishara ya kichwa tu kwamba anamhitaji waende nyuma ya nyumba yake. Walienda. Kio alipewa kigoda. Mzee huyo alitaka kumnyoa kipara Kio. Utulie, ninachokufanyia hapa ni tiba ya kuweza kuondoa uzito wa akili yako katika kufanya kazi. Uwezo unao mkubwa sana, ila umekuwa ni mzito sana wa kuweza kufanya maamuzi. Naitwa Mzee Zuguta na yule pale binti yangu anaitwa Subira. Wakati mkija hapa nyumbani, Sugu alikuwa anawafuata nyuma taratibu sana. Sugu ni nani? Sugu ni mnyama wa wanyama, anaua watu na anawakata vipande vipande. Kwa nini wanamuita Sugu? Anaitwa Sugu kwa sababu anafanya sana mazoezi. Yaani huyo ndio mtu ambaye anaongoza mauaji ya kutisha kwa sasa, target yake ni wewe. Wakati ukija hapa nilimuona tu kwa mbali, alikuwa anakutizama tu, lazima atakuwa anakutilia mashaka wewe. Mzee huyo alimwambia KO na kuzidi kumshangaza. Kipara kilikuwa kinaendelea tu kunyolewa kwenye kichwa cha KO. Sugu aliyezungumziwa alikuwa ni mwanaume wa shoka kutoka wasaliti wa kizazi cha pili, mmoja wa wale wanyama wanaoishi kwenye umbo la binadamu. Sugu pia ni kitu hatari kingine alichokuwa nacho. Mmoja wa wale wanyama wanaoishi kwenye umbo la binadamu. Sugu pia alikuwa na kitu hatari kingine alichokuwa nacho, alikuwa ni mchawi sana. Yaani alikuwa akimuona mtu ambaye anamtilia mashaka basi anaenda kwake kupiga ramli. Alipomwona KO ameongozana na Subira basi aliwahi kwenda kupiga ramli. Akiwa anapiga ramli, alichokiona hapo kilimpa hasira kubwa sana. Aliingia chumbani kwake akachukua mapanga yake mawili na kuyaweka ndani ya begi lake ambalo alikuwa analitumia kubebea silaha yake hiyo ya kufanyia mauaji. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa anawakatakata watu viungo vyao kwa panga zake mbili. Alikuwa ni mwanaume mmoja kipande haswa. Alikuwa amejazia kama wewe ni mla viazi tu kwa mayai, lazima utamuogopa. Wahuni wote wa mitaa ya Tandale walimuita mjomba. Alikuwa akipita sehemu amebeba begi hilo, basi muuza majeneza anajiandaa na watu walikuwa wanajiandaa kwa taarifa ya msiba. Leo alikuwa anaenda nyumbani kwa Mzee Zuguta. Huku upande wa Mzee Zuguta na KO, bado mzee huyo alikuwa anaendelea tu kunyoa kichwa cha KO. Alikuwa anatoa zungu moja kali hatari. Unadhani unaweza kupambana na watu majabari kama Sugu? Mzee huyo aliuliza huku akiwa anampaka mafuta kwenye kipara chake. KO alipewa kioo ajitazame. Alikuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Hakuwahi kunyoa hivyo tangu utotoni. Huyo unaoitazama hapo ndio itakao kuwa sura yako ya kazi sasa. Baba yako alifanya makosa sana kuzaa na mwanamke mzuri namna ile. Ona sasa, yaani umekuwa na sura nzuri kama mtoto wa kike.
Huyo Sugu nampata wapi? Hatakiwi kufa, nataka nimpige mpaka aseme ni wapi walipo. Leo ndo nitakupima kama unaweza kubeba mikoba ya Zonga wewe. Au nawe pia utakuwa wa kupita pembeni kila siku. KO hakumalizia kauli hiyo. Sugu alikuwa ameshafika nyumbani kwa mzee Zuguta. Alikuwa anapiga hodi kama geti ni la kwake vile. Mzee Zuguta alienda kufungua geti hilo, alikutana na panga lenye makali mpaka linang'aa kutokana na kupigwa na mwanga wa taa. Funga geti hilo, funga geti hilo haraka sana. Huyo malaya humu ndani hatoki na mkatakata. Afikisha nyama yake naenda kuwapa wauza mishikaki kule. Watu watakula nyama yake kesho. Hakuna binadamu chini ya jua ambaye anaweza kabisa kunizibia riziki mimi kwa mwanamke. Yaani mwanao ananikataa kila siku tu, kumbe kuna mbwa wa kizungu hapa unamwacha na kuja tu mpaka ndani. Kitu ambacho Sugu alikiona kwenye lamli zake, aliwaona Subira na KO wakiwa hapo kwenye mahaba mahaba mahabuba. Hiyo ilimkasirisha sana sana. Subira alikuwa ni mwanamke ambaye alimpenda sana. Mara nyingi alimtongoza lakini alikataa. Wakati akiwa anapanga kumfanyia ubabe ndipo alipoenda kukuta akiwa amesimama na KO. Sasa bwana, hapo ndipo alipoanza kuwafuatilia taratibu mpaka alipogundua kwamba wameingia ndani ya nyumba ya mzee Zuguta. Tena mzee huyo aliwakaribisha. Subira alipoona baba yake amepigishwa magoti, alitoka ndani, alikutana na ubapa mzito wa panga ambapo ulimtupa pembeni. Sugu alikuwa katili sana na alikuwa amevaa buti. Alimkanyaga usoni binti huyo. KO aliona hicho kitendo kilimshangaza sana. Alikwenda kwa pupa akapigwa bapa moja la panga, akayumbayumba kisha akasimama. Mwanaume Sugu alikuwa kazini na alichotaka ilikuwa ni kupageuza nyumbani kwa mzee Zuguta kuwa bucha. Alimshambulia kwa mapanga KO, lakini alifanikiwa kukwepa na alizunguka teke kali kweli kweli likaishia kwenye mikono ya KO. Alipigwa ngumi mbili kali usoni. Ilivutwa moja ya nguvu ikatua kwenye pua, damu zilimwagika za kutosha. Aliinama akiwa anavuja damu. KO alichokifanya ilikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa anabutua mpira. Alimpiga teke kali la uso Sugu. Aliinuka akiwa haoni mbele. Alipigwa ngumi kali chini ya kitovu. Alilia kama mtoto, maumivu makali kweli kweli ya ngumi hiyo. KO alikuwa na hasira sana. Sugu alijifuta damu kisha alikuja na panga zake kwa nguvu kweli kweli na kasi ya ajabu. Katika kutafutana, Sugu alifanikiwa kuweza kumchana kidogo KO kwa panga lake. Hili panga lina sumu ya nyoka yule anaitwa Kifuto. Braza, hapo nilipokuchana una dakika 10 tu za kuitafuta hospitali, la sivyo utahesabika kama marehemu muda sio mrefu. KO alifumba macho na alipofumbua alikuwa na waka tayari. Alikwenda kwa kasi, alishangaa Sugu alirusha mapanga yake juu akamdaka kama mpira. Walienda wote wazima wazima mpaka kwenye ukuta. KO alipata maumivu, kipala kiligonga kwenye ukuta wa uzio ambao ulikuwa na vipele vipele. Bwana we. Sugu alikuwa ni mjanja, alinyanyuka haraka akaenda kuokota mapanga yake, kisha alipogeuka hakumwona tena KO. Alitazama kulia kushoto, hakuonekana. Ile ghafla tu mbele yake ulipita upepo ukampuliza. Baba, yule Mwarabu ameenda wapi? Mbona sijamuona baada tu ya kugonga kwenye ukuta pale? Unaogopa? Naogopa mimi, huyu mtu aisee anataka kuniua. Hawezi hata kusogea zaidi ya pale aliposimama. KO alikuwa ameshaenda kwenye ulimwengu wao wa lozi na sasa alikuwa anazunguka ndani ya nyumba hiyo kwa kasi, na ndio huo upepo ambao Sugu alikuwa anauhisi ukimpita mbele yake, mbele na nyuma. Alipigwa teke la nguvu akaenda kujibamiza kwenye uzio. Mapanga alishaachia kwa uzito wa lile teke. Hakupumzika, alinyanyuliwa akatupwa kwa nguvu kwenye nguzo ya kibaraza cha nyumba ya mzee Zuguta. No, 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 no. Sikubali, sikubali. Yaani mimi unanipiga, sikuoni. Unanipiga vipi sikuoni? Nitamwambia mama. Aise, Sugu alijikuta analia kama mtoto baada ya kubamizwa kwenye ukuta mara mbili. KO alipunguza kasi akatokea. Sugu alitaka kunyanyuka akachukua mapanga yake, alichotwa mtama, kisha KO alizunguka teke kali sana ambapo kwa bahati mbaya lilitua kwenye kidevu cha Sugu. Kichwa cha Sugu kilizunguka kwenye shingo yake na shughuli ikawa imeishia hapo. KO alishangaa sana, hakukusudia kumuua kwani alikuwa anataka sana kumpata mtu wa kumwambia muhusika mkuu wa hayo mambo ni nani. Kama muua huyo mtu, basi jua kabisa kwamba utakuwa umeingia rasmi kwenye vita na Bigi. Yaani huyo ni moja kati ya watu wake wa karibu sana kwa ninavyosikia.
Mzee Zuguta aliongea kauli hiyo baada ya kuona kichwa cha Sugu kikiwa kimezungushwa kwa nguvu. Keyo alipiga kelele kwa nguvu sana. Watu wa Tandale walifunga milango kuogopa sauti hiyo ya simba. Wenye vibanda vya chipsi na mantilie waliacha biashara zao. Vijana waliokuwa wakizurula wakati huo walirudi majumbani. Simba alikuwa ameunguruma. Hata Subira aliyekuwa amezimia alizinduka na kutoka nduki. Hata mchezo nini wewe? KO alimbeba Sugu kwenye bega na kwenda kumtupa barabarani. Alirudi nyumbani kwa mzee Zuguta ambaye alikuwa anamwambia kwamba leo anaweza kabisa kwenda kupumzika, arudi kesho majira hayo hayo. Kuna kitu alikuwa anakifuatilia, kama kitakuwa kipo kweli basi atamtaarifu. Kuanzia sasa jichunguze tu sana, kama watu watagundua kuwa wewe ndiye ambaye uliyemuua Sugu, basi utaishi kwa shida sana. Sawa mzee. KO aliondoka akiwa na furaha sana. Alitamani huyo mtu anayeitwa Big ajitokeze alipo. Alitamani sana kundi hilo kama linajiweza basi lije tu wapambane ijulikane mara moja. Tukitoka hapo twende upande wa Gebu pamoja na Josephina. Walifanya kazi ngumu sana. Walikuwa ni kama wanasafirisha maiti. Father tangu ile siku alipokuwa amefanyiwa upasuaji mpaka leo bado alikuwa hajarudi kwenye fahamu zake. Dereva alijitahidi sana kuendesha gari kwa mwendo wa kasi kidogo, na baada ya masaa kama 7 hivi ya panda shuka panda shuka, walifika eneo ambalo gari la mtu binafsi haliwezi kabisa kwenda mbele zaidi hapo. Walishuka kwenye gari na Gebu alimbeba Father mgongoni. Walianza safari ya kutembea kwa miguu kwenda ndani zaidi lilikokuwa hapo lile kanisa. Palikuwa na umbali wa kilomita 2 akiwa na mgonjwa huyo mgongoni. Walitumia zaidi ya masaa 2 kufika, wakipita kwenye njia ya kokoto. Muda mrefu kidogo ulikuwa umepita na Gebu alikuwa hajafika kanisani hapo. Kitanda cha wagonjwa kililetwa haraka haraka, madaktari wabobezi walianza kazi ya kuweza kumsaidia Father. Daktari Msima akiwa na wasaidizi wake hawakulala. Hali ambayo Father alifika nayo kanisani hapo haikuwa nzuri kabisa. Walikuwa wako busy muda wote kuhakikisha kwamba wanamrejesha kwenye hali yake. Hebu kuchukua mashine ya kushtulia moyo hapo ushtue tena na tena tuone. Bwana Msima alikuwa bado hajakata tamaa. Walijaribu mara mbili, mapigo ya moyo ya Father yalionekanika kuongeza kasi yake. Hapo hapo walianza tiba hiyo ya kitaalam zaidi. Walifanya tena upasuaji kwa masaa 3. Baada ya hapo walimwacha apumzike. Una uhakika kwamba anaweza kupona? Ya. Kinachomsumbua zaidi ni risasi aliyokuwa amepigwa ya sumu, inasambaa mpaka kwenye moyo. Bado tu najiuliza kwa nini hajafa na tayari hali yake ilikuwa iko vile. Kwa nini nasema hivyo? Sumu ilishazidi ini na ikaenda mpaka kushambulia moyo, lakini bado amebaki mzima. Lazima nijiulize mimi kama daktari, ni kitu gani ambacho kimemsaidia huyo mtu? Mungu ametenda tu, ametenda miujiza yake tu, wala hakuna kitu kingine. Sawa. Basi tumwache apumzike, na wewe pia unaweza kwenda kulala sasa. Sister Anelia Pasco alienda kuongea na Gebu ambaye kwa mara ya kwanza hakujua kama alikuwa ni Gabriel ama Genaris. Alikuwa amekaa nje kwenye baridi kali sana akiwa na mawazo mengi sana. Pacha wake alikuwa amekufa kifo kibaya sana. Alisambaratika kabisa kutokana na ule mlipuko wa bomu. Alikaa hapa akikumbuka yote aliyotokea huko nyuma. Gebu alimsimulia kila kitu sister huyo. Kwa hakika alikuwa amepitia wakati mgumu sana. Palikuwa panakaribia kukucha na usiku mzima walikuwa hawajalala. Sister Anelia alienda kupumzika na kumwacha Gebu akiwa anapigwa tu na hilo baridi. Asubuhi kulipokucha tayari Sister Anelia alikuwa yuko ofisini kwake akiwaza haya yaliyokuwa yanatokea kwenye maisha yake. Alikuwa bado ana umri mdogo, lakini alikuwa na majukumu makubwa sana. Akiwa amezama kwenye dimbwi la mawazo, mlango uligongwa na alimruhusu aliyekuwa amegonga ingie ndani. Aliingia Josephina. Walikuwa hawajaonana tangu alipokuwa amemtuma nchini Kenya. Josephina alikuja kusalimia tu na kumtaarifu kuwa alikuwa amerudi salama, japo mtu aliyemfuata hali yake ilikuwa tete. Nisamee sana kuhusu kukatika kwa mtandao. Sister Anelia aliamua kuanza kuliongelea hilo baada tu Josephina kuaga anaondoka, na alikuwa ameshaufikia mlango. Kutokupatikana kwao ilikuwa ni kitu hatari sana. Kulikuwa na uwezekano wa kuweza kuwapoteza watu wote kama wasingelitumia akili ya kuzaliwa. Kitendo cha wao kufika kanisani hapo wakiwa ni wazima lilikuwa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Usiku ule pale kanisani, usiku ndani ya maeneo ya kanisa kilionekanika kifaa kimoja kikizunguka zunguka angani.
Walijaribu kukishambulia lakini ilishindikana. Kilikuwa kinakwepa sana. Taarifa zilimfikia mkuu eneo hilo kuwa kuna tatizo limetokea kwenye eneo lake. Sister Anelia Pasco alitoka nje haraka sana. Walikuwa na vifaa vya kisasa sana, walihitaji kukimulika na Sister Anelia aliweza kugundua kwamba kilikuwa nini. Kifaa hicho kilikuwa kimekuja kukata network ya mawasiliano kwenye eneo hilo. Wai nenda kazime seva zote hapo, mfanye haraka sana. Hey, hey. Mwambie na akate umeme kabisa haraka sana, mwingine awai kabisa kwenye generator kule. Sister Anelia aliwatuma watu haraka haraka sana. Yoyote ilikuwa ni kuokoa kifaa hicho kisiweze kuwakatia network. Bahati mbaya bwana, funguo za chumba cha generator zilichelewa sana kupatikana, hivyo walishindwa na kile chombo. Tulipoleta wataalamu walituambia kwamba kutumia tena network hili tutakuwa tunarahisisha tu siri zetu kuvuja nje ya eneo letu. Hivyo tuliweka nyingine na ile ya kwanza tuliharibu kabisa. Pole sana, nahisi kabisa kwamba ulizani kwamba tumekutupa. Sister Anelia alimwambia Josephine ambaye alihitaji kujua kwa nini walikuwa hawapo hewani mpaka yeye na Gebu akasafiri kwa njia ngumu ya roli kuja nchini Tanzania. Tuendelee kumwombea tu mgonjwa kwa sababu hali yake sio nzuri sana, na Father ni mtu muhimu sana kwenye kurudisha hali katika usawa. Kwa muda mchache ambao waliweza kuingilia mtandao wetu, watakuwa hawajaondoka na siri kweli? Hapana. Hakuna walichokipata. Server tulikuwa tumeshazizima, Hatujaiwasha mpaka sasa hivi. Sawa. Sasa wakiwa wanaendelea tuna maongezi yao, Petro alikuja hapo, alikuwa ametoka kuwaona Matrida na Matrina ambao walikuwa wamefungiwa mpaka watakapokuwa tayari kutoa siri. Leo wamesema hapo tayari kutuambia kile ambacho wanachokijua. Sasa nenda basi ukawalete haraka sana. Upande wa Matrida na Matrina waliomba kukutana na Sister Pasco Anelia huyo. Hiyo ilikuwa ni baada tu ya kukaa miezi mitatu kwenye chumba hicho. Walihofia sana wanaweza wasitoke tena humo ndani. Leo walikuwa wametolewa ndani ya vyumba hivyo vilivyokuwa viko chini ya ardhi na kupandishwa juu ambako wangeweza kuonana na Sister Anelia Pasco. Alikuwa busy kidogo na mambo yake, hivyo alipaswa kabisa kumsubiri kwa muda, na baada ya dakika kadhaa alikuja na mazungumzo yalianza. Okay, nataka tu mniambie mlikuja kufanya nini, na sidhani kama eti mtakuwa na sababu ya kunificha tena. Kundi lenu nadhani kwamba mnajua lote limeshasambaratishwa. Huu hapa ni wakati wenu wa kujiokoa tu. Niambieni waliwatuma nini hapa. Wanataka sana kujua historia ya Zonga, na pia wanataka kumjua mtu ambaye alifuta historia ya mambo yote yaliyokuwa yamefanywa na Zonga. How? Mbona Winnie yuko pamoja nao? Winnie anamjua Zonga kwa sababu alikuwa ni mkwe wake. Sasa kivipi akawa anahitaji tena kumjua Zonga? Ukweli kuhusu Winnie bado kumbukumbu zake hazijarudi vizuri. Ni kumbukumbu chache sana ambazo zilirudi kichwani mwake, na ndio maana mambo yote haya alikuwa akisaidiwa tu kuyafanya. Winnie yuko wapi kwa sasa? Wakati sisi tukiwa tunakuja huku, kundi lilikuwa halijavunjika, hivyo alikuwa anaishi pale Masaki. Kwa sasa hivi sijui kwamba atakuwa yuko wapi. Nani ni kiongozi mkuu wa wasalitiwa kizazi cha pili? Na nani alianzisha hiki chanzo cha wao kujiita wasalitiwa? Mambo mengi ni siri kwenye ule umoja, hasa kwa mtu kama mimi na mwenzangu hapa. Ila kwa namna tunavyojua sisi, kiongozi wa juu kabisa tunamjua ni Winnie. Na sababu kubwa wao kujiita wasalitiwa, wanadai kwamba walisalitiwa na Zonga. Wanasema kwamba inaonyesha kwamba kwenye makubaliano yao na Zonga aliwaahidi kwamba watapatiwa antinodi ya ile sumu, pia watatumikia vifungo kwa muda, baada ya hapo wataachiwa, lakini haikuwa hivyo. Wanasema kwamba Zonga aliwapatia antinodi kweli, lakini aliwachoma sindano za kuwapofua macho, huku kifungo cha watu wao ikiwa ni vifungo vya maisha. Pia kujulikana kwa familia hizo kwamba zilikuwa ni familia za watu wasalitiwa ziliwapa maumivu makubwa sana. Wanadai kwamba wengi wao hawakusoma hata shule, kwani walikuwa wakisemwa na kusimangwa mpaka na walimu. Wanadai kwamba hawakuwa na haki kama watu wengine, mahospitalini walitengwa na kwenye huduma zote za kijamii. Sisi ni waajiliwa tu wa wasalitiwa kizazi cha pili. Ikitokea siku ambako mmekutana na wasalitiwa wenyewe ni hatari. Yaani moto wao unasema hivi: wapo hawapo, binadamu sio binadamu. Yaani ni wanyama na wanatisha kwa unyama wanaofanya. Sister Anelia Pasco alimeza mate baada ya kusikia kauli hii. Wao walikuwa wanazijua siri nyingi sana za nchi, lakini ili hapa ilikuwa kiboko. Kwa mara ya kwanza Sister Anelia alikutana na siri ambayo hawakiujua kabisa. Wasalitiwa kizazi cha pili kilikuwa kitendawili kipya kabisa kwenye kazi yake. Wapo kama wapo, na binadamu kama sio binadamu. Alijikuta amerudia kauli hiyo bila hata kujua ameitamka vipi. Martina na Matrida waliitikia tu kwa vichwa vyao. Kwa hiyo wasaliti wa kizazi cha pili wale asilia kabisa, nataka kujua wapoje na utawagunduaje? Ni kazi kuwagundua, uga wanaonekana muda wa matokeo tu. Yaani kama utaniahidi kuniacha huru mimi, nitakwambia zaidi na zaidi. Okay, wewe kuwa huru tu, mimi ni mtu wa Mungu na ninasimamia madhabahuni kila siku, siwezi kabisa kukupa ahadi ya uongo. Jua hilo unalolifanya ni kwamba ni msaada mkubwa sana kwa taifa lako mwenyewe. Matrida alifumba macho kisha alianza kusema anachokijua kuhusu wasaliti wa kizazi cha pili halisi. Machache ninayojua ni kwamba lilianza kama kundi la omba omba, lakini walikuwa na nguvu kubwa sana. Basi kutokana na wengi kujifunza sana mapigano, walifikia umri wa kubarehe. Walianza kukaba na kuiba. Wizi ambao walianza nao ndio uliowapa utajiri mkubwa sana. Walifanya wizi wa daladala, walikuwa wakikodi daladala, wanaenda huko nayo sehemu, kumbe mtu anaenda kufa huko huko na gari hiyo inauzwa kwa wezi wa magari. Kuna mtu anaitwa Bigi. Inasemekana huyo ndiye ambaye alikuja akiwa na elimu na pesa, kisha akaungana na vijana hawa ambao hawakupata elimu kutokana na kunyanyapaliwa mashuleni. Huyo hapa aliungana na Winnie kuunda kundi la wasaliti wa kizazi cha pili halisi kabla hawajaanza kuchukua waajiliwa kama sisi kuingia kwenye kundi lao. Lengo lao kubwa ilikuwa ni nini? Lengo lao la kwanza kabisa kubwa lilikuwa ni kuwamaliza watu wema wote pamoja na vizazi vyao vyote, na baada ya hapo walipanga kuhamia kwa wale walimu na watu wote ambao walifanya vitendo vya kibaguzi kwao. Baada ya hapo wanataka kurudi tena kwenye madaraka. Wanaamini bado wanastahili kabisa kuwa familia za watu wakubwa hapa Tanzania. Wana alama gani ambayo tukiona tutajua kwamba huyu hapa ni halisi na huyu hapa ni wa kulipwa? Wao hawana alama ya wasaliti wa kizazi cha pili nyuma ya bega lao, bali wana alama chini hapa kiunoni, juu kidogo tu ya makalio. Waliweka alama hapo ikiwa ni kama ishara ya kuwaenzi wazazi wao ambao walikuwa na alama sehemu hiyo hiyo kutokana na ile sumu waliokuwa wamepewa na Goodluck Laurent. Ni watu ambao wanalipa kisasi taratibu taratibu sana. Wanasema kwamba ni kweli wazazi wao walikosea na walistahili kabisa adhabu, ila adhabu ambayo Zonga alitoa bila kutumia sheria, pia nao pia watatumia hiyo hiyo. Hapo sasa nimekupata. Kumbe ndio maana wakiua wanamkata mtu miguu na mikono na wanampofua na macho na kumkata ulimi. Upo sawa kabisa. Na pia hawatembei mchana, wao wanatembea usiku tu, mchana hawatembei kabisa. Wanakuwa huko kwenye machimbo yao. Wasaliti wa kizazi cha pili hawali kabisa nyama. Wanasema kwamba hawezi kula nyama kwa kuwa wanaogopa wasije kulishwa nyama za wazazi wao. Lakini wao si ndio ambao walimalizia wazazi wao pale gerezani? Hiyo inaitwa siasa. Kilichofanyika ilikuwa ni nyuma ya pazia. Wao wanadai wazazi wao wengi zaidi hawakupelekwa gerezani, walishindwa na Zonga. Hapana, hapana. Ngoja nikusimulie kisa usichokijua kuhusu Zonga na watu wale ambao waliohukumiwa kwa usaliti mkubwa sana wa nchi yao. Hapa kuna siri kubwa sana ilijificha na mpaka sasa wanaijua wao wasaliti wa kizazi cha pili na watu wa karibu wa Zonga. Na kusikiliza. Baada ya wale waliotakiwa kukatwa viungo kukatwa na wale waliokuwa wamehukumiwa kwenda jela kupofuliwa macho, Zonga alibaini kuwa gerezani watu hao walikuwa wanafanya mawasiliano ya siri na watu wa nchi za nje. Alikasirika sana. Alichokifanya ni kuwaua wote waliokuwa wanataka kufanya ujanja ujanja tu, na baada ya hapo waliwekwa watu wengine ndani ya gereza la Rorya. Hapana, hapana, hapana. Sister Nelia Pasco alitoka kwenye chumba hicho na kuanza kukimbia. Alionekana akielekea kwenye chumba cha kutunzia kumbukumbu. Aliingia kwenye chumba hicho, aliwakuta wafanyakazi wawili haraka sana. Aliwaagiza kumtafutia faili ambalo alifanya mahojiano na Zonga wakati ule. Haikuwa ni kazi ngumu kwa mabinti hao, kwani dakika 10 zilitosha kabisa kuipata video ya mahojiano ya Zonga na Sister Anelia. Kipande ambacho alikihitaji alikipata haraka sana. Aliweka kwenye flashi, alikwenda nayo mpaka ofisini kwake. Aliwasha laptop na kuwageuzia waone. Moja kati ya aibu kubwa ambazo hawa watoto watanitengenezea ni kwamba niliua wazazi wao, ila sio kweli. Ulichezeka mchezo ambao nilikuja kujua baadaye sana. Wale wafungwa walipokuwa gerezani walikuwa wanatembelewa na watoto wao pamoja na wake zao pia. Sasa kuna wakati walipokuwa wameenda kuwatembelea, walikuta wakiongea nao wale watu wanashindwa kabisa kuelewana. Tulipofanya uchunguzi tuligundua kwamba tulipomleta daktari wa kutibu magonjwa nyemelezi ndani ya gereza ile, Hakuwa mwaminifu. Aliwachoma sindano ambazo zilikwenda kuziba mifumo ya fahamu. Asilimia kubwa walipoteza uwezo wa kuweza kusikia. Wapo pia ambao walipoteza kumbukumbu kabisa. Mchezo uliendelea, taarifa zikapelekwa kwenye familia zote zile kuwa mimi nilikuwa nimeua wazazi wote kwa mkono wangu, kisha nikaingiza watu wengine ndani ya gereza, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Na ndio maana nasema hivi, hawa watu kuna mtu kawalea, wala hawakukua wenyewe tu, na mtu huyo amepandikiza chuki ndani ya mioyo yao. Hii vita ni kubwa mama. Mtapambana na watu ambao wamejitolea maisha kuhakikisha kwamba wanafanya unyama juu ya unyama. Mungu atawatia nguvu na mtashinda tu. Kipande hicho kiliisha na Matrida na Matrina walibaki wakiwa wanatazamana tu. Walikuwa wameongea tofauti kabisa na Zonga. Macho makali ya Sister Anelia iliwatazama mpachao ambao walikuwa ni kama wamepigwa na butwa. Uso wa Sister Anelia haukuonekana kuwa na chembe ya huruma wala masihara hata kidogo. Kimya kilipita katikati yao. Walitazamana kwa muda kisha wakataka kusema kitu, lakini Sister Anelia aliwahi zaidi na kuwakata kauli. Hapa ni muamini nani? Ni waamini nyie au ni muamini Zonga? Sister Anelia aliuliza swali ambalo liliwafanya wakae kimya. Mimi nimeongea ukweli wangu wote, na katika hayo niliyokuambia yanaweza kusaidia kwenye kuwatafuta watu hawa. Okay, achana na hilo. Mmenidanganya kwa kiasi chenu, sawa eh? Wanapatikana wapi hawa watu? Eneo ambalo tulikuwa tukilijua ndilo ambalo serikali ilivamia na kuwakamata wenzetu, hivyo kwa sasa hivi hatujui ni wapi. Hakuna mtu ambaye anaweza kutusaidia wapi walipo watu hao. Yupo kijana mmoja hivi maarufu sana anaitwa Frank Magari pale jijini Dar es Salaam. Ila ni mtu hatari sana. Ni tapeli aliyeshindikana, pia ana genge kubwa sana la wahuni na majambazi ambao anawatumia kuweza kutapeli watu. Kiufupi, sio kazi rahisi kuweza kumweka mikononi Frank Magari. Mna uhakika tukimpata Frank Magari basi tunaweza kabisa kupata chochote kwenye uchunguzi wetu? Ndio, tena kwa 100% kabisa. Haya. Wapeleke wa mahali husika, nataka kupumzika hivi sasa, kichwa kimekuwa cha moto sana. Sawa madam. Matilda na Martina waliambiwa kwamba wamfuate mtu huyo. Kwa sasa walienda kufungwa kwenye chumba cha kawaida tu kwenye moja kati ya vyumba vilivyopo humo ndani. Sister Anelia kichwa kilikuwa kama vile kinataka kuwaka moto. Wasaliti wa kizazi cha pili walikuwa wanamchanganya sana. Kitendo cha watu hao kuua watu wengi jijini Mwanza kilileta kiza kwenye mioyo ya watu wanaopenda kuona nchi ikiendelea kuwa na amani. Father ataamka tu na kila kitu kitakuwa sawa. Nina imani sana Father atakuwa tu anajua mambo mengi sana kushinda hawa. Sister Anelia alikuwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Daktari aliingia tena ndani ya ofisi ya mtumishi huyo. Vipi? Hali imekuwa mbaya zaidi na zaidi. Hebu tuende tu tukajaribu kufanya maombi. Sawa. Waliitwa watumishi wengine, waliwasha mishumaa minne, likasomwa neno mistari kadhaa, kisha walimwombea Father Mungu atende miujiza. Hali yake bado ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi. Baada ya maombi alikwenda zake kulala. Usiku ulikuwa anawaza sana mambo mengi. Kifo cha Ganalis huko Kenya nchini, hali mbaya ya Father na namna ambavyo anaweza kutengeneza timu ambayo itaweza kumtafuta Bigi pamoja na timu yake yote. Mambo hayo yalimchanganya sana Sister Anelia Pasco. Asubuhi kulipokucha lilitokea jambo la ajabu sana ambalo lilishangaza kulisikia masikioni mwa mtu yoyote ule anayemfahamu Father. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana. Rais AKK alitangaza jambo ambalo lilikuwa sio la haki. Mzigo wa mauaji yanayotokea ndani ya Tanzania alimtwika mzigo huo Father. Leo mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nakuja mbele yenu na nataka kuweka wazi juu ya jambo linalosumbua vichwa vya watu wengi. Wapo ambao wanadhani kwamba mimi nahusika kwenye hivi vifo vya ndugu zetu. Wapo ambao wanaongea kwenye vijiwe tu vya kahawa, vijiwe vya wavuta bangi kuwa mimi nahusika, na wanasiasa wanaopotea tu kila kukicha. Leo nataka niweke wazi juhudi za kumtafuta mtu aliye nyuma ya matukio yote zimezaa matunda, na napenda nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wote wa vyombo vya usalama kwa kutokupumzika. Wapo ambao walikuwa walali wakishirikiana na vijana ambao ni tunu ya taifa letu, vijana ambao walikubali kujitoa muhanga dhidi ya gaidi huyo. Kwa hakika wanahitaji pongezi kwa kupatikana kwa mtu huyo. Mtu huyu ni Mtanzania ambaye ameishi sana nchini Misri, mwanajeshi wa cheo cha juu kabisa kwenye jeshi letu la wananchi. Nianze na mambo kadhaa ambayo aliyoyafanya huko nyuma.
Miaka 30 iliyopita alimpiga risasi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano akiwa analihutubia taifa Ikulu jijini Dar es Salaam. Japo mtu yule alikuwa ni mvunja sheria na mdhalimu mkubwa, mmoja ya viongozi wa mwagaji wa damu waliowahi kutokea hapa nchini, lakini hakutakiwa kuuliwa kwa namna ile. Nchi ina sheria zake. Mtu huyu hakuishia hapa. Ye alishirikiana na mtoto wake ambaye alikuwa ni mke wa Rais Siame. Waliwachinja watoto 40 ambao walikuwa wakilelewa na daktari wa jeshi la wananchi. Mwisho kabisa, kwa kushirikiana na Lazaro Jordan, watu wengi wanamjua kama Zonga, walizifanyia kitu mbaya kabisa familia za viongozi wote wakati ule. Walitumia nguvu ya jeshi kuweza kupokonya madaraka kwa rais kipenzi cha watu. Hiyo ilikuwa ni miaka 27 iliyopita. Baada ya miaka mingi amerudi tena. Ameua familia yake, kisha akafanya mauaji ya kutisha nyumbani kwa mwanasheria mkuu mstaafu wa serikali, na baada ya hapo akaua watu zaidi ya 400 huko Mwanza. Ni jambo la kutisha na kushangaza kuona binadamu mwenzetu, Mtanzania mwenzetu anafanya mambo kama haya. Leo hii tunamtangaza Abdul Mohamed Ramadhani maarufu kama Father kuwa ndo adui nambari 1 wa taifa letu. Popote atakapoonekana ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano, huyo ni adui yetu. Watanzania, mnatakiwa kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, yeye pamoja na watu wake wote. Shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote waliotoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama. Nyie ni wazalendo na mnalipenda taifa lenu. Rais AKK alimaliza kutangaza taarifa hiyo ambayo iliacha watu wengi wakiwa wako midomo wazi. Watu wengi walimjua Father kwa sababu Zonga hakutaka kuonekanika hadharani baada ya kumaliza kazi ya kumwondoa Godrick Laurent na Rais Siame. Wanasiasa wengi walikuwa na maswali ya kumuuliza rais huyo sehemu alikotoa taarifa hizo, kwa kuwa kwenye vitabu vya mashujaa wa Tanzania jina la Father lipo, na hiki alichokuwa amekifanya ni kumchafulia jina shujaa huyo. Hakika ulichokifanya leo, kama atatokea mtu tofauti na Father halafu akapinga, jua kabisa kwamba kwenye hicho kiti utakuwa umeng'oka. Ningefanyaje sasa? Siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wananchi wanazidi tu kuamini kwamba mimi ndo ambaye nafanya mambo. Sasa ni bora tu mimi nimejisafisha tu. Watu wanatakiwa kujua kwamba mimi ni mtu safi. Mtu safi eh? Sawa. Sasa subiri watu safi watoke kwenye mapango huko wa kuonesha kitu ambacho ulitakiwa kufanya. Rais AKK alibishana na mkewe. Mkewe hakupenda kabisa kitu ambacho alikifanya rais huyo. Wahenga walisema chumvi huwaga haichanganywi na chumvi ili kupata radha. Chumvi huwaga inachanganywa na vitu vingine ili kupata radha. Rais AKK aliongea uongo mtupu, hivyo alileta sintofahamu huko mtaani. Jambo alilofanya lilipingwa mpaka na marais wenzake waliopita, kwani walisema jambo hilo lilikuwa linawachafua sana. Nchi ilichafuka sana, watu walikuwa wanabishana kutwa mzima. Wale ambao walikuwepo kipindi Father alichokuwa na itendea mema nchi walikataa kata kata hicho kitu. Sister Anelia alikuwa na watumishi wote wakitazama ile taarifa. Watu wote walikuwa kimya sana wakitazama kwa umakini sana Sister Anelia. Jambo hilo lilimkera sana Sister Anelia. Ilikuwa ni jambo la kumchafua mtu ambaye alifanya makubwa kwa taifa lake. Alimuita Petro ofisini kwake, walikuwa na maongezi marefu kidogo. Sikufikiria kama walidukua taarifa zetu, ila nina uhakika kabisa kwamba hili jambo kuna mtu ameenda kumsimulia rais, na mtu huyo tukimpata tu ndo utakuwa mwisho wa hawa watu. Hilo lilikuwa ni jibu la Petro baada ya kuulizwa kama aliangalia kama taarifa zao zilikuwa zimechukuliwa ile siku. Sasa unadhani kwamba hapa nini ambacho kitafuata kwa huyu mtu kufanya kitu kama hiki? Nani? Rais ameshamtangaza adui namba 1 wa taifa. Nguvu zake zote ataweka kwenye kumpata Father ili asuuze mioyo ya watu wapumbavu ambao wataamini hichi kitu. Ataweka nguvu zote hapa, una maana gani? Kwa sasa hivi system zote ambazo zina taarifa za siri habari itakuwa tu imeshafika. Na pia tunatakiwa kuwa makini sana kwa kuwa mtu tunaye sisi hapa. Hebu subiri. Alifungua laptop yake asubuhi hiyo, alikutana na ujumbe ambao ulimchanganya sana. Nimefurahishwa baada ya kupewa taarifa na watu wako kuwa adui ambaye anatafutwa kila sehemu. Mpo naye hapo? Tayari wanajeshi wako njiani kuja kumchukua, naomba wape ushirikiano. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umeingia kwenye email yake kutoka ngazi za juu kabisa za kanisa. Kutoka kambi ya jeshi iliyopo karibu kabisa na hapa, watu wanaweza kabisa kutumia muda gani kufika hapa? Kama masaa mawili tu watakuwa wameshafika hapa. Oh my God. Piga king'ora kitakachoita askari wote waje hapa.
Kwa nini? Fanya hivyo haraka sana. Sister Anelia leo aliongea kwa ukali sana mbele ya Petro ambaye haraka sana alitoka akaenda kupiga kingola ambacho kiliashiria kuwa kuna hali ya hatari. Askari 10 ambao walikuwa na uwezo wa juu sana walikusanyika mbele ya ofisi ya Sister Anelia. Alitoka akiwa na haraka sana, aliwaambia kwamba wamfuate. Alikuwa na masaa mawili tu ya kufanya kile ambacho alitaka kufanya. Hata askari hao walikuwa wanashangaa tu leo walikuwa wanaingia kwenye sehemu ambazo hawakuwahi kuruhusiwa kuingia hata mara moja. Sister Anelia alikuwa na jambo lake moyoni na alitaka kutimiza. Wakati rais akilihutubia taifa, Jenerali Tongotongo alikuwa kwenye daladala akiwa akienda kuuza maziwa mitaa ya Madale kule. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yake, akiwa ni kama usalama wa taifa alijificha humo. Taarifa hizo za Faza kuwa ni adui wa taifa alizipata kupitia redio ya daladala. Hakuelewa kwa nini bosi wake huyo kafanya hivyo. Alienda akafanya biashara yake vizuri kabisa, kisha alirudi nyumbani kwake alipokuwa anaishi peke yake. Alipofika tu, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutafuta zile taarifa na kumbukumbu zilizokuwa zimetokea wapi. Alisumbuka sana usiku huo mpaka asubuhi hakupata chochote. Alimpigia simu msaidizi wake mmoja aliyekuwa anaitwa Yoranda. Alimwambia kwamba afuatilie kama kulikuwa kuna mtu alikuwa ameingia ikulu kwa siri ndani ya siku hizo mbili. Alibeba maziwa na kwenda kuuza kama kawaida yake. We, ya ng'ombe ya ng'ombe hapa, ya nimekuja. Sauti ya mzee huyo ilisikika. Wenyeji wa maeneo hayo walikuwa wakisikia sauti ya mzee huyo, walikuwa wakitoka ndani na kununua maziwa. Alikuwa ni mtu maarufu zaidi mitaa hiyo. Madale ndo ilikuwa ni soko lake la kuuza bidhaa yake hiyo. Alianza kuuza maziwa miaka zaidi ya 20 iliyopita, akitembea kwa miguu kuanzia Tegeta kwa Ndevu, Tegeta Kibaoni, Tegeta Nyuki, Twiga Sementi, Kiwandani, Wazo Hili mpaka Madale ndani ndani huko. Kwa sasa hivi alikuwa akija na ndoo mbili za lita 10 10, basi hachukui hata masaa matatu. Baada ya kumaliza biashara alipita baadhi ya nyumba kuwasalimia, hasa zile ambazo zilikuwa ni za zamani sana. Baada hapo alianza safari ya kurudi barabarani aweze kupanda bajaji au daladala ya kuweza kumrudisha nyumbani kwake. Kabla hajafika barabarani alisimamishwa na vijana wawili waliovaa suti nyeusi. Alizijua vizuri sana hizi suti. Maziwa uliouza jana yalikuwa na sumu, hivyo upo chini ya ulinzi. Waliongea vile vijana hao huku wakimfunga pingu kinguvu. Mzee huyo hakupiga kelele za kuomba msaada, ila na yeye aliongea nao kwa sauti ya chini. Jana sijauza maziwa, mmekosea, sio mimi. Umeuza na mtu mmoja amekufa baada ya kunywa maziwa hayo. Oh shit. How is this possible? Hebu nifungulie ni mnajua mimi nani? Nifungulie kabla sijaita vijana wangu hapa. Yaani mnapata wapi kiburi cha kuweza kunifunga mimi pingu nyinyi watoto wadogo kabisa, mimi ni kama baba yenu? Tulia mzee. Hey Dini, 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 unanisikia? Kwa nini unijibu? Mzee huyo aliongea na mlinzi wake mmoja kupitia mic ambayo ilikuwa kwenye shati lake. Mlinzi huyo hakujibu chochote. Alijaribu kwa mwingine pia ilishindikana. Alichanganyikiwa. Alipoita ulinzi zaidi, vijana wake walimkatia mawasiliano. Alipigwa na butwa. Alianza kucheka kama kichaa. Alikuwa ni Jenerali Tongotongo, mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa. Leo alikuwa amekamatwa na vijana wake mwenyewe. Walimweka kwenye gari kisha wakaondoka naye. Alitulia sana kwenye gari. Alikuwa anawaza nani kawatuma watu hawa, lakini akili yake muda wote ilimwambia kwamba ni rahisi. Walifika Kibamba hapo ilijengwa nyumba kubwa sana ambayo juu ilikuwa na vyumba vya kawaida vya kuishi watu na chini ilikuwa ni jumba la mateso kwa watu wote wanaokamatwa na makosa na kujifanya wabishi. Aliingizwa ndani ya nyumba hiyo na moja kwa moja alipelekwa viliko vipo vyumba vya mateso. Nyumba hiyo ilijengwa kwa kuta za kioo, hivyo ulikuwa na uwezo wa kuweza kumuona mtu aliyekuwa yuko upande wako wa kulia namna alivyochakaa kwa kipigo. Juu vilikuwa viko wazi, hivyo hata kile kilio chake ulikuwa unakisikia vizuri sana kipindi ambacho unakuwa anachapika. Leo alipoletwa hapa alimkuta mtu mmoja tu kwenye chumba chake cha upande wa pili. Alikuwa ni mwanaume haswa mwenye kifua kizito na mkono uliojazia. Mtu huyo alipogeuka kumtazama Jenerali Tongotongo alikuwa amevimba sana usoni. Sura ya mtu huyo haikuwa ngeni kwa jenerali huyo, alijaribu kuikumbuka lakini alishindwa, pengine kwa kuwa alikuwa amevimba sana. Nyumba ulijenga mwenyewe, afu leo unashuhudia ukipata mateso. Kwenye hichi kiti itakuwa kwamba umetesa watu wengi sana. Najua kwamba wakati miili ya watu uliokuwa unawaadhibu inapata ganzi na msisimuko, Wewe mwili wako ulikuwa unapitisha damu vizuri kabisa. Sasa leo ni zamu yako. Kijana yule aliyejazia alimwambia Jenerali Tongotongo ambaye aliishia kutabasamu, na muda huo huo akaingia mwanaume mmoja amevaa suti safi na kiatu cheusi safi sana, kofia ya duara na barakoa nyeusi pia iliyokuwa na nembo ya taifa. Mimi nilijua tu kwamba ni wewe tu na wala hakuna mwingine. Yes, ni mimi. Nimekukamata kwa kuwa nimesikia kwamba umepata data zote za watu ambao waliofanya tukio la Mwanza na haujanipatia mimi. Wewe si umeniteua mimi nisimamie hali ya usalama wa taifa ambao unaoliongoza. Sasa kwa nini unakuwa na mashaka na mimi? Hizo taarifa nakupaje wewe na wewe sio askari, sio mwanajeshi, sio jasusi wala sio mhusika wa vyombo vya usalama? Sheria inasema hivi, mimi ndo amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Aliyetunga hizo sheria ni mtu tu kama wewe na aliamua kuweka mamlaka mikononi mwake. Sawa. Utaniambia au hautaniambia? Siwezi kuambia, kwani mara ngapi nimekuambia vitu na hakuna ulichokifanya? Hii siri nitakufa nayo. Uzuri ni kwamba hata kama ukiniua mimi, aliyefanya huu uchunguzi ataitoa hadharani. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa ni mwisho wa wewe kukalia kiti unachokalia hivi sasa. Nitafanya juu chini, tukio la Mwanza halitanifikisha huko, nakwambia. Najua kwamba unajifariji tu, ila kiukweli kama nitatoa hiyo siri, urais wako utakuwa umekwisha kabisa na watu watakupiga mawe. Chaguzi ni yako tu, uniache huru nitunze siri au uniue kisha ukose urais. Jenerali Tongotongo alikuwa amemshika pabaya sana swaibake wa siku nyingi sana. Rais AKK ndiye aliyekuwa mtu ndani ya suti nyeusi na kiatu cheusi. Aliondoka kwa mwendo taratibu kabisa baada ya Jenerali Tongotongo kukataa kabisa kumwambia hiyo siri. Nje ya nyumba hiyo alishuka kwenye gari Lucy Abaro akiwa ndani ya suti, kiatu safi na barakoa. Haikujulikana amekuja hapa kufanya nini, ila mwanaume huyo wa shoka alikuwa amefika naye mahala hapo. Aliingia ndani ya nyumba hiyo akaongozwa mpaka alipokuwa rais akimsubiri Lucy Abaro. Lucy Abaro alibaki upande wa rais baada tu ya kutoa siri zote za kundi lao na kusababisha rais kujiunga upande wa Bigi. Mambo haya yote yalikuwa siri kubwa sana na watu wachache sana ndo walikuwa wanajua hichi kitu. Taarifa iliniambia kwamba huyu mtu anajua siri za tukio la Mwanza ni la kweli kabisa. Sasa nataka umfanye akutajie mambo matatu. Moja, akwambie hizo taarifa zimevuja kutoka kwa nani. Na pili, akutajie kwamba watu wanaojua hiyo siri. Na jambo la tatu, akwambie nani alimtuma kufanya uchunguzi huo. Kazi nilitoa kwa jeshi la polisi, sikuwapa wao. Akikataa, muue moja kwa moja, simuhitaji tena. Rais alimwagiza kazi hiyo Lucy Abaro ambaye alipokea kwa mikono miwili na kuelekea kule chini. Alitembea kwa madaha makubwa, viatu vyake vilisikika vizuri mno vikigonga sakafu. Alipotaka kuingia kwenye chumba cha alichokuwa Jenerali Tongotongo, alisikia sauti ya mtu ikimuita. Rusi! Sauti nzito ilimuita kabla hata hajapiga hatua kuingia kwenye chumba ambacho alikuwa amewekwa Jenerali Tongotongo. Lucy Abaro aligeuka na kumtazama mtu huyo. Alikuwa amevimba sana usoni, lakini aliweza kumtambua alikuwa ni Sergeant Kapungo. Mateso ya zaidi ya wiki nzima yalitosha kabisa kuweza kuharibu sura yake. Lucy Abaro alisogea mpaka karibu kabisa na kiti alichokuwa amefungwa Sergeant Kapungo. Alikuwa amechafuka vibaya sana. Damu zake zilikuwa zinavuja na zilichafua sana chumba hicho kilichokuwa na marumaru nyeupe. Vipi, mbona upo huku? Aliuliza Lucy Abaro akionekana kuwa ni jambo geni kabisa kwake. Sergeant Kapungo aliuma meno na kujikaza. Naomba unisaidie kitu. Wamenikalisha kwenye hichi kiti wiki nzima sasa. Mgongo wangu unauma sana, yani pamoja na kiuno. Hata miguu yangu pia imevimba, si unaona kabisa? Niambie kwanza, umefikaje hapa? Hey, please, nifungulie japo mgongo wangu ujinyoshe tu. Aise, unauma sana, unaniuma sana kwa kweli. Siwezi kufungulia kama hautaniambia ni kwa nini, namna gani umefika hapa. Uwaga wanaleta watu ambao wanataka kupindua serikali. Wewe umefanya nini hapa? Wanataka kujua kama baba yuko wapi. Na mimi sijui popote pale alipo. Nimeshawaambia ukweli ila hawataki kabisa kuniachia. Nadhani kwamba wanataka tu kuniua juu ya hiki kiti. Oh, sasa babako na rais si ni kitu kimoja wale? Imekuwaje sasa amekuja hapa na hajakuona au?
Huyo rais ndiye alituma watu wanikamate, sasa sijui wewe unamtaja vipi tena kama. Rusiabaro alikaa kimya kwa muda kisha alimtazama tena Sergeant Kapungo. Alikuwa anatia huruma sana. Huko nyuma watu hawa wawili waliwahi kabisa kukutana na Sergeant Kapungo. Alimtendea mema Rusiabaro kwa kumwacha aende baada ya kumkamata akiwa na makosa ambayo yangempelekea kufungwa jela maisha. Leo Sergeant Kapungo alikuwa anaomba msaada. Rusiabaro aliwaza zaidi ya mara mbili kisha akatikisa kichwa kuashiria kukataa. Sergeant Kapungo alianza kucheka. Alicheka sana, lakini Rusiabaro alitoka kwenye chumba hicho na kwenda kwa Jenerali Tongotongo. Rusiabaro alikuwa na tabasamu nzuri, lakini alikuwa ni mtu katili sana. Jenerali Tongotongo alikuwa anajua kutesa watu, lakini Rusiabaro alikuwa anampatia mtu zaidi ya mateso. Masaa matatu ya kumtesa Jenerali Tongotongo yalizaa matunda baada ya mzee huyo kukubali kusema, lakini aliomba apewe maji anywe kidogo tu na apumzike, kwani kibano kilikuwa ni kikali sana. Alipewa maji ya kunywa hapo kidogo ilikuwa afadhali kwake. Rusiabaro aliondoka huko chini akimwacha Jenerali Tongotongo apumzike kwa muda, alafu kisha alipanga kumuua atakapomaliza kumuoji tu. Alitaka kufanya hivyo ili siri hiyo isifike kwa rais. Na kufanya hivyo alikuwa na sababu zake. Hakuna kitu kina bei juu kama siri za wahusika wa mauaji makubwa. Mtu mwenye siri ya uhakika huwaga analipwa pesa anayotaka, iwe ni kuzika siri au kuisambaza ikiwa na ushahidi wake. Majira ya usiku, Sergeant Kapungo akiwa bado kwenye kile kiti aliwaza sana. Aligundua kama hatojitetea basi hakuna wa kumtetea. Kidole cha pete ndio kidole bora zaidi kwa sisi makomando, kwa sababu hiki ndicho ambacho kinachofanya tuweze kutoroka pale tunapokuwa tumebanwa zaidi. Unachotaka kufanya ni kukivunja kwa kuikandamiza kwa nguvu, kivunjike tu mpaka mfupa wa huku juu kabisa kwenye kiganja. Baada ya hapo utafanikiwa kuuchomoa mkono wako, kwani utajikunja kama wa mtoto mdogo ambaye mifupa yake haijakomaa. Sergeant Kapungo alikuwa anawaza mbinu ya mkufunzi wake namna ya kuweza kuchomoa mkono kwenye pingu kama hizo alizokuwa amefungwa yeye. Ilihitaji ujasiri mkubwa sana, kwani maumivu yake yalikuwa sio ya kawaida. Alichoka kukaa kwenye hicho kiti. Fikiria mtu unakalishwa kwenye kiti wiki nzima, mgongo na kiuno kitakavyokuuma. Ukiachana na namna alivyokuwa amepewa mateso kukaa kwenye kiti hicho cha chuma, yalikuwa ni mateso tosha kabisa sana kwake. Dunia nimekuwa mkiwa sasa. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna baba. Na kila siku nateswa hapa, niseme tu kitu ambacho sikijui. Dunia, dunia. Ungesema basi nishuke. Hey. Sergeant Kapungo bwana, kitambo sana alishavunja kidole chake. Alijikuta anapiga kelele mno mpaka watu waliokuwa huko juu walisikia. Walifungua milango na kushuka chini. Hapo palikuwa na walinzi wawili. Vipi, mbona kelele huko? Rusiabaro aliuliza baada ya kuambiwa na maafisa wa usalama chini kuna mtu alikuwa anapiga kelele. Yule aliyekuambia anaomba umfungulie ndo ambaye anapiga kelele. Rusiabaro alishuka akiwa na hasira sana, alienda na kumnasa vibao Sergeant Kapungo mpaka damu zikaanza kumtoka puani. Ukipiga kelele tena na kukata mguu mmoja. Si umeona mwenzako yule pale ameshakubali? Yaani nikimaliza na yule tunakuja kwako. Utaweza kunikata mguu? Piga kelele tena uone. Na kuahidi nitakuwa wa kwanza kabisa kukata wewe mguu. Na sitakukata mmoja, nitakukata yote hii miwili. Asa mimi nitakuacha hapo mpaka utakapokufa. Jeuri yako imekuponza sasa. Rusiabaro aliondoka akicheka kwa dharau kubwa sana. Aliamua kuzima na taa kabisa. Aliondoka na walinzi wale wote wawili kisha akafunga mwenye ule mlango. Huo ndio ulikuwa muda sahihi kabisa kwa Sergeant Kapungo kufanya yake. Alichomoa kiwepesi sana mkono wake. Kilichobaki hapo ilikuwa ni kufungua pingu tu. Alitumia kidole chake cha mwisho kilichokuwa na kucha ndefu kabisa kutekenya hizo pingu. Hatimaye alijifungua miguuni na mikononi. Magoti yalikuwa ni mazito sana kufunguka. Alijinyosha taratibu taratibu kabisa mpaka akawa anaita kwa sauti ya mifupa kugusana kabisa. Pole sana ndugu yangu. Sauti ya Jenerali Tongotongo ilisikia kwenye kile kiza. Sergeant Kapungo alitamani kucheka maana aligeuka ndugu ghafla sana kwenye kile kiza. Sasa Njoo uchukue hizi funguo unifungulie na mimi. Alafu mimi nitakuonesha njia nzuri ya kuweza kutoka nje. Sergeant Kapungo alisikia, ila aliendelea tu kujinyoosha tu pale chini. Kiuno kilikuwa ni kama kimechomolewa mfupa mkubwa ambao ulikuwa unaunganisha sehemu ya juu na ya chini ya mwili. Fanya haraka, wakiwasha taa tu watatuona kwenye CCTV. Jenerali Tongotongo alimwambia Sergeant Kapungo ambaye haraka sana alienda kumfungua. Wakati akiwa anamfungua taa ziliwaka. Maafisa wale wa usalama walipoona mtu huyo anamfungua mwenzake, haraka sana walipiga king'ora. Bahati haikuwa kwao, kwani funguo za mlango wa kuingia kule chini zilikuwa mikononi mwa Rusi Abalo ambaye alikuwa amelala usingizi mzito. Walienda kumwamsha kwa vurugu nyingi sana, na aliposikia wale watu wanatoroka alikurupuka. Sergeant Kapungo na Jenerali Tongotongo walikuwa wanakokotana kutoka na mzee huyo kuwa kama na majeraha makubwa magotini mwake ambamo alikuwa amepigwa na ile minyororo mizito sana. Walisogea kwenye chumba cha mwisho kabisa. Hapo palikuwa na ile socket ya umeme. Hiyo haikuwa ni socket ya umeme kama ambavyo wengine walijua, ilikuwa ni kufuli na funguo ya kufanya mlango wa kielektroniki ambao ulikuwa ndani ya chumba hicho cha mwisho kabisa kufunguka. Alipandisha kitufe hicho na hapo hapo mlango ulifunguka, wakaingia. Sergeant Kapungo hakushangaa, alishajua mjenzi wa nyumba kama hiyo lazima ataweka mlango asili ambao utamtoa nje. Waliingia kwenye chumba hicho, palikuwa pana bomba dogo hivi ambalo lingeweza kuwasaidia kutoka nje kabisa. Walianza kutambaa wakijivuta tu. Bomba hilo lilikuwa limejengwa kwa mfumo kama wa namna ya panya anavyokuwa anachimba mashimo yake. Waliambaa kwa muda wa masaa mawili ndipo walipokuta mfuniko. Jenerali Tongotongo aligonga mfuniko huo kwa nje, kulikuwa kuna mtu na alifungua. Aliwavuta, alikuwa ni mtoto wa kike mzuri sana. Hata usingelizani kama anaweza kukaa shambani kama hapo kusubiri watu mpaka majilao ya usiku. Huku nyuma Rusi Abalo alichanganyikiwa sana. Watu wote wawili walikuwa wametoroka bila wao kujua kwamba wamepita wapi. Mara ya mwisho kabisa walionekana wakikimbilia chumba cha mwisho. Bahati mbaya chumba hicho hakuna kamera ya ulinzi iliyokuwa inatazama huko, hivyo walionekana tu kwamba waliingia humo ila hawakujulikana walipitia wapi kutoroka. Hapana, hapana, siwezi kwenda mbele zaidi, naomba kabisa mniache hapa hapa. Kama nikufa, nitakufa hapa hapa. Sergeant Kapungo aliwaambia Jenerali Tongotongo na yule mwanamke ambaye alikuwa amekuja kutoa msaada. Alikuwa amechoka sana na maumivu aliyokuwa anayapata hapo alipokuwa, alikuwa anayajua mwenyewe tu. Kama asingelikuwa komando basi inawezekana hata angelikuwa ameshakufa tayari. Kutoka kwenye ile nyumba mpaka hapa sio mbali. Hivyo kama watakufuata ni lazima tu watakuona. Hebu jaribu tuondoke wote. No, mwili wote unauma. Yaani kama nitaenda mbele zaidi ya hapa nakiona kabisa kifua kweli. Kwa hiyo upo tayari kufa hapa? Sergeant Kapungo hakujibu tena, alikuwa yupo kimya pale pale chini alipokuwa amelala. Jenerali Tongotongo alimwambia yule mtoto wa kike ambebe Sergeant Kapungo, yeye atatembea. Walifanya hivyo mpaka walipokuwa wameenda kuikuta barabara. Hapo kulikuwa na gari na walimpakia wakaondoka pamoja. Msichana huyo alikuwa anaitwa Yoranda. Safari ilikuwa ya kuitafuta Bagamoyo. Huko kulikuwa kuna nyumba ya asili ya Jenerali Tongotongo, na baada ya kukanyaga mafuta kwa muda kadhaa walifika hapo na haraka haraka walipokea wagonjwa na kuanza kuwapa tiba. Sergeant Kapungo alitundikiwa drip ya maji wakati wakiendelea kumnyosha nyosha viungo vyake taratibu. Siku mbili zilipita watu hao wakiwa wanapatiwa matibabu. Sergeant Kapungo alipata fahamu zake, lakini alipoamka alikuta dunia ni ya tofauti kabisa na alivyoiacha. Baba yake alikuwa anatafutwa Tanzania nzima. Baba yake alikuwa amebebeshwa msalaba wa vifo vya watu zaidi ya 400 sasa ukijumlisha na wale waliokufa kwa pamoja kule Mwanza. Usiku majira ya saa 8 gari ya mama Warusi Abalo ilionekanika ikiingia ndani ya Ikulu Dar es Salaam na ilitoka majira ya saa 12 asubuhi. Hakuna mwingine ambaye anahisiwa kutoa hizi siri. Kumbukumbu za Zonga bado ni siri kubwa na wanatia ISS wote, hivyo mtu ndiye ambaye alikuwa ameenda kutoa siri hiyo. Da, yani ameharibu kweli yani. Tena ukizingatia kwamba ni shemeji yake kabisa. Duniani hapa bwana, roho yako peke yako ndo ambayo ya kuiamini, watu wengine wote sio wa kuamini hata kidogo. Sawa, hebu tafuta father yupo wapi? Nataka sana kuweza kumuona. Natakiwa kumuona father nimwambie hichi kitu kabla sijakamatwa na wale wachawi. Kwa nini simwambie mtoto wake? Mtoto wake yuko wapi? Si yule ambaye tumekuja naye hapa? What? Yule mtoto wa father? Yes.
Kamwangalie kwa sasa hivi sura imerudi kwenye hali yake ya kawaida. Yaani vile alivyokuwa amevimba ingelikuwa ni vigumu kumgundua. Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Yoranda na bosi wa Jenerali Tongotongo baada tu ya kukamilisha uchunguzi wa nani aliingia Ikulu asubuhi ile kabla rais hajaamka na kuongea yale mambo. Jenerali Tongotongo alienda kukutana na Sergeant Kapungo. Alipomwona alimkumbatia kwa furaha sana. Siri zote nitakwambia wewe. Naomba usife kabla hizi siri haujazifikisha kwenye mikono ya watu salama. Watu ambao wanaweza kuleta ukombozi na amani ya watu wengi sana. Watu ambao wataumaliza ubaya wote na matendo ya Bigi na huyu rais ambaye anawaza zaidi kutetea tu kile kiti chake cha urais kuliko uhai wa raia wake. Wakati mwanamke anafukuzwa kwenye bustani ya Eden, yeye nyoka ndo alikuwa anatajwa kuwa na vita kubwa sana zaidi duniani. Uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke umekuwa ni maadui tangu enzi na enzi. Na ndio maana binadamu akimwona nyoka huaga anamuua, na nyoka akikutana na binadamu kwenye anga zake basi atamgonga na kukimbia. Bahati mbaya sana kwa sasa hivi mpaka kwenye uzao wa binadamu wanapatikana nyoka. Umeniacha hapo, naomba nifunulie kidogo. Okay, binadamu wengi wamekuwa wana tabia za nyoka, ni wasaliti sana. Ona, mtu aliyetaka kuniua kwenye kile chumba alikuwa ni mtu ambaye ni kama mwanangu mimi, mtu ambaye nimemtumikia tangu alipokuwa yuko chini mpaka anakuwa ni mtu mkubwa zaidi hapa nchini. Inasikitisha sana, yaani kuona hata Bigi ni chui ambaye alizaliwa kutoka kwenye uzao wa kondoo. Ni chui aliyezaliwa kutoka kwenye uzao wa kondoo kivipi yani? Huyo mtu anaitwa Bigi ni moja kati ya watoto wa Zonga. Unasemaje? Sio kweli. Subiri kila kitu nitakuhadisia na utaelewa kwa nini nimekuambia kwamba usikubali kufa kabla haujaitua hii siri kwenye mikono salama. Jenerali Tongotongo, mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa TISS, alishusha pumzi ndefu na sasa alikuwa tayari kuweka hadharani mtu aliyejificha kwa muda mrefu akiongoza kundi la wasalitiwa kulipa kisasi dhidi ya watu wema na Watanzania kiujumla. Jenerali Tongotongo alianza kusimulia. Mtoeni nje huyo, mtoeni nje huyo, apigwe, apigwe, apigwe. Kelele za wafanyakazi wa Njos, au unaweza kusema kwamba Njombe Boys High School, wakiwa na walimu wao walimfukuza mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa ni watukutu sana shuleni hapo. Haikuwa kawaida kwa shule yoyote ile kwa walimu na wanafunzi kumshambulia mwanafunzi mmoja. Ni kwa shule hii tu ilitokea wizi, uvutaji wa bangi mpaka darasani ni moja ya vitu ambavyo vilisababisha mwanafunzi huyo kufukuzwa na walimu pamoja na wanafunzi. Baada ya siku mbili tangu tukio hilo kutokea, kamati ya shule ilimpatia mwanafunzi yule barua afukuzwe shule. Wakati akiondoka aligeuka na kutamka maneno haya: japo sijamaliza shule, ila Njosi patabaki kuwa sehemu bora zaidi niliyowahi kuishi. Aliondoka bila kutazama nyuma. Safari yake ilikuwa ni ya kurudi Dar es Salaam. Hakuwa na mawazo sana, kwani baba yake alikuwa ni waziri wa Jamhuri ya Muungano. Akiwa kwenye gari alikuwa anawaza hicho kitu kwamba ni kidogo sana. Alipofika kwao ndipo alipogundua mambo yalikuwa yamebadilika. Nyumba yao ilikuwa chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi waliokuwa na silaha nzito. Familia yote ilikuwa iko chini ya ulinzi, kulikuwa hakuna kutoka nje. Alitaarifiwa baba yake alikuwa ni moja kati ya mawaziri ambao waliungana na Godrick Laurent kuwasaliti wananchi wa Tanzania. Hivyo alikuwa anakwenda kifungo cha maisha jela. Damu nzito sana ndugu yako anaweza kuwa ni mwizi, akikamatwa na kuanza kupigwa unaweza kumtetea. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa familia ya kijana huyo. Waliona baba yao hana makosa wala hakustahili kabisa kuadhibiwa. Baada ya siku kupita, walipokwenda gerezani na kukuta mzee huyo ni kipofu, hapo ndipo kilipoanza kuzaliwa kisasi. Kijana yule alikuwa tayari kulipa kisasi na yeye ndiye chanzo cha kundi la wasalitiwa. Kundi hili lilikuwa chanzo cha chuki na hamu ya kulipiza kisasi kilikokuwa moyoni mwa kijana huyo. Jenerali Tongotongo alipofika hapo alipumzika kidogo. Sergeant Kapungo alimtazama kwa shauku ya kutaka kujua nini kilifuata kwa kijana huyo. Unanichanganya sasa. Umesema Bigi ni mmoja wa watoto wa Zonga. Na inakuwaje sasa huyo mtoto akawa mtoto wa waziri na Zonga hakuwahi kabisa kuwa waziri? Huko nitafika tu. Hebu uwe na subira basi. Kwanza tuendelee kuona huu umoja ulivyoanza kukua. Sawa, endelea. Baada ya kujenga kisasi kile, alirudi Dar es Salaam. Wale waliokuwa wanagundulika kwamba walikuwa wananyanyapaliwa sana mashuleni na hata kwenye maeneo ya kawaida. Akiwa anaanza kundi lake kupitia watoto wa kiume kwenye familia za wale wa mawaziri, lilizuka jambo ambalo liliwacha kwenye sintofahamu. Familia zao zilikuwa zinashambuliwa na maninja waliokuwa hawajulikani walikuwa wanatoka wapi. Kilikuwa ni kipindi cha upepo mbaya sana, kwani maninja hao waliua baadhi ya ndugu na wanafamilia wa familia hizo hadi pale alipojitokeza ninja mmoja ambaye alikuwa akitoa msaada kwa kila familia. Baada ya hapo kila kitu kilienda sawa, lakini likazuka tena jambo jingine. Serikali ya Rais Daniel Protas ilianza kutowawekea pesa kwenye akaunti zao. Uchumi wa familia hizo ulianza kuyumba sana. Walianza kuuza mali ili kuokoa hali ya uchumi mbaya waliokuwa wanaupitia. Hayo yote yanatendeka kipindi ambacho yule kijana alikuwepo na tayari alishaunda kundi lililokuwa na watu kama 10 hivi. Alianza kufanya kazi kwenye mgahawa wa Bonge Machapati pale Ilala Bungoni. Hapo ndipo alipokutana na Mwarabu mmoja aliyekuwa anaitwa Abdiswamad Kisu. Mwarabu huyo alimtazama kijana yule kwa macho ya tofauti sana. Alimuona kama ni mtu ambaye alikuwa na jambo moyoni mwake. Kijana huyo alimsimulia kila kitu Mwarabu huyo. Mzee huyo wa makamo alimwambia kwamba awatafute mwenzake ambaye anajua huyo ana kisasi kama yeye, kuna sehemu anataka kuwapeleka wakapate msaada wa kujifunza na watajua namna gani wataweza kulipa kisasi. Hapo ndipo kijana huyo alipoenda kumchukua mwenzake aliyeitwa Calvin Robert Wagobo. Huyu ndiye aliyeitwa Bigi. Huyu hapa alikuwa ni yule mtoto wa makamu wa rais ambaye alipigwa risasi na kupoteza maisha akiwa anahutubia taifa. Walikwenda mpaka Ilala nyumbani kwa Abdiswamad Kisu. Walikutana naye, aliwaambia kwamba anataka kuwapeleka Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo ambayo yangewasaidia kuweza kulipa kisasi. Walikubali wote wawili. Walibadili dini, mmoja akawa anaitwa Musa, mwingine aliitwa Muhana Bashira. Huyo ndo Pigi sasa. Na hapo hapo kuanza kujifunza Kiarabu kwa muda wa miezi 6, waliweza kujua baadhi ya maneno muhimu katika kuwasiliana watakapofika huko Saudi Arabia. Siku ya safari ilifika, walipanda pipa na kwenda huko walikoambiwa kwamba wanapelekwa Saudi Arabia. Safari ndefu ya zaidi ya masaa 12 angani, walitua kwenye uwanja wa ndege nchini Iran, Tehran Imam Khomeini International Airport. Uwanja huo upo kwenye mji mkuu wa Iran uitwao Tehran. Kwa kuwa hawakuwahi kufika Saudi Arabia, walijua hapo walipofika ndio penyewe. Walipokelewa na mwenyeji wao Muhammad Abbas. Waliingia kwenye gari ilikuwa na vioo vyenye tinted, yani kivuli. Safari ilichukua muda kidogo zaidi ya kilomita 30 kwenda kuukuta mji mdogo wa Islam Shahr. Walipoambiwa kwamba washuke, walijikuta wakiwa wanakanyaga ardhi yenye vumbi kali sana. Walipotoka nje kulikuwa na upepo mkali, watu waliovalia nguo za kijeshi na wengine walivaa nguo za kiraia tu, lakini walikuwa na silaha mikononi mwao. Walikuwa wanakatiza katiza tu kwenye maeneo hayo kwa muda wote. Mtaishi kwenye hema ile pale, kuna kila kitu chenu mle ndani. Yaani kuanzia sasa mtajifunza kila kitu ndani ya kambi mpaka mtakapokuwa tayari kuingia kwenye mapambano. Kiongozi ambaye alienda kuwapokea aliwaambia kauli hiyo. Waliingia ndani ya hema hilo, kulikuwa kuna vitanda viwili ambavyo wangevitumia wakiwa wako hapo. Walianza maisha mapya kabisa wakiwa wanajua kwamba hapo Saudi Arabia kwenye kambi ya jeshi, lakini sio kweli. Walikuwa sehemu wasiyojua kabisa. Walikuwa wapi hapo? Walikuwa Islam Shahr kwenye moja kati ya kambi za waasi waliokuwa wanachipukia, DLD. Hapo ndipo yalipokuwa makazi yao. Kulipokucha siku ya kwanza kabisa ndipo walipokuja kujua kwamba walikuwa kwa sehemu sio. Kulikuwa na miili ya watu 6 iliyokuwa imefunikwa hapo. Watu walikuwa wanapiga dua tu kuwaombea mashujaa hao waliofia kwenye vita. Munil Elihud ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa DLD kwa wakati huo aliwaasa wanajeshi wake kuwa makini kwa kuwa majeshi ya nchi hiyo yalikuwa na nguvu kubwa sana. Alitangaza ndani ya wiki moja wamepoteza wanajeshi 20. Hiyo ilikuwa ni idadi kubwa sana. Musa na Mohamed Bashira ambaye ndio Bigi walishangaa sana. Kumbe waliletwa kwenye kambi ya waasi. Tena walikuwa wako nchini Iran wala sio Saudi Arabia kama ambavyo walivyokuwa wameambiwa na mzee Abdiswamad. Hawakuwa na la kufanya, walikubaliana na hali tu. Walianza kufundishwa kutumia silaha, kutega mabomu, kufanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza madawa ya kulevya. Ilikuwa ni kazi ngumu ambayo kwa hakika ilikuwa inamtegemea mwanaume wa kazi kweli kweli. Ulipita mwaka wakiwa ndani ya kambio bila kutoka nje. Sasa ulikuwa umefika wakati sahihi kabisa kwa watu hao kuanza kwenda kupambana na majeshi ya serikali ambayo ilikuwa yanapambana na kundi hilo kutaka kuliondoa ndani ya jiji la Teheran. Siku ya kwanza kabisa vitani, watu hao kazi ilikuwa ni ngumu sana kwao, kwani walikubaliana kulindana watakapokuwa kwa uwanja wa vita, lakini wakati wakienda vitani magari yaliyopanda yalipita njia tofauti. Kila mtu alienda upande wake mpaka walipokuja kurudi hawakuamini kama wote walikuwa wako hai. Mwani Bashira ambaye ndo Bigi alikuwa ameiva kwenye kitengo cha mabomu ya kurusha na kupanda pia. Wakati Musa akiwa ni mpambanaji wa mstari wa mbele kabisa. Alikuwa anarusha chuma mpaka wanajeshi wa nchi wakawa wanajiuliza mwanaume huyu alikuwa ametoka nchi gani? Siku moja walipewa taarifa kwenye ghala lao la silaha lilikuwa limevamiwa. Haraka sana walivaa buti na kukimbilia huko lilikokuwepo hilo ghala. Musa aliongoza kikosi cha watu 9 kwenda kupambana na wanajeshi hao. Pambano lilikuwa ni gumu sana. Wanajeshi walikuwa wamekuja na wapiganaji wakubwa na wenye uwezo mkubwa sana. Lengo lao lilikuwa ni kumuua Musa, lakini cha moto walikiona. Walitupiana risasi mpaka walikimbia wanajeshi. Kundi likarudi salama kabisa jeshini. Kila mtu alikuwa anamsifia Musa namna alivyokuwa anapigana na watu hao. Usiku sana baada ya kupata chakula, Musa alikuwa yuko peke yake tu kwenye ile hema. Mtoto wa kike wa Muhammad Abbas aliingia kwenye hema hilo na bila kusitasita, toka mwamba huyo alikuwa na ukame wa siku nyingi sana, alijikuta amepita na mrembo huyo. Mwani Bashira au mwite Bigi, wakati anarudi kwenye hema hilo alisikia mwenzake alikuwa anafaidi humo ndani, basi aliamua kubaki nje kwanza mwenzake apunguze uzito wa kutosha, alafu ndipo na yeye ataingia. Baada ya kulizishana watu hao wawili, binti alikuwa anaitwa Sahari alitoka na kurudi nyumbani kwao. Basi Musa na Mwani Bashira yani Bigi walikaa kupiga stori mbili tatu tu, kwani tayari Musa alikuwa askari wa kutegemewa zaidi kwenye kundi hilo, kiasi kwamba alifikia hatua ya kulala na mtoto wa kiongozi mkuu wa kundi hilo. Ilikuwa ni hatua kubwa sana. Ndoto zangu ni kumua rais wa Tanzania. Natamani sana nimpige rais tena akiwa anahutubia taifa, itapendeza sana. Aliongea Musa huku akifunika shuka. Eneo hilo lilikuwa na baridi kali sana. Mwani Bashira mwite Bigi alimtazama kisha akaachia tabasamu. Ya, lazima afe yule mbuzi. Haiwezekani kabisa eti mtu wa kawaida tu anafanya maamuzi wakati watu wenye mamlaka wapo. Rais, mkuu wa majeshi, IGP, jaji, jaji mkuu, wote wanaenda kumsikiliza tu mtu ambaye hakuwa na chochote kile. Kweli ndoto acha ziitwe ndoto tu. Mimi kwenye maisha yangu yote sikuwahi kabisa kuwaza kama kuna siku nitakuja kuishi sehemu naongea Kiarabu muda wote yani. Yaani da brother. Sasa utamua rais amefanya nini? Mwani Bashira au mwite Bigi aliongea kwa sauti ya chini na kumfanya Musa kuacha kucheka. Ina maana hauoni? Usiongee kwa sauti, watu wamepumzika eti. Rais achana naye kabisa, wapo watu ambao wanatakiwa kufa. Musa aliamua kulala. Bigi aliona kama vile anamzingua tu. Siku ilipita. Kitendo cha Musa kuwapiga wanajeshi wa Irani mpaka wakakimbia kilimfurahisha sana Muhammad Abbas na alifanya Musa kuwa na cheo cha juu sana kuliko askari wote. Musa alihama kwenye hema na kuhamia kwenye nyumba ambayo ilikuwa na ya tofali. Kila siku Sahali alikuwa anaenda kulala na Musa ili kumkandakanda tu mwanaume wa kazi. Nimekwisha kuongea na baba mkwe wangu, kaniambia kwamba baada ya mwaka mmoja ataniruhusu tu tuondoke hapa. Nataka turudi nyumbani tukalipe kisasi. Musa alimwambia Bigi alipomtembelea kwenye chumba chake, na alimkuta Mwani Bashira yani Bigi anatengeneza bomu moja hivi kubwa sana. Bomu hilo kundi la DLD walikuwa wamelinunua kwa gharama kubwa sana, hivyo mtaalamu wa mabomu alikuwa analiweka sawa. Nataka tukifika tufanye mambo ambayo yataishangaza sana nchi. Na hakuna kujificha, nataka tu Bongo iwe ni kama Iran. Tunazunguka mitaani, tuna silaha mkononi, wanajeshi na polisi hawatufanyi chochote. Ikiwezekana tuwe na kundi letu kubwa sana la waasi ambalo litatamba Afrika Mashariki yote yani. Da, yani mambo unayofikiria wewe ni kama hujafika form 6 bwana.
Ile nchi sio rahisi kuwa na kundi la kigaidi kama hapa. Usalama wa taifa hapo vizuri sana. Na Zonga bado yupo, nadhani kwamba eti unatoboa namna gani labda. Mimi ndo Musa. Nikisema kitu lazima kiwe. Na kama itashindikana basi jua kabisa kuna mkono wa mtu sio bure. Tumia akili usikurupuke. Utakufa nao watu utawacha tu wako hai tu. Sijui itakuwaje labda. Unamaanisha kwamba mimi situmii akili au sio? Ndio, hautumii akili hata kidogo. Wewe unadhani kwamba watu wameshindwa kufanya unavyosema kwamba watu wamelazimishwa? Hey, wewe! Alimchapa kibao kikali sana usoni. Mwani Bashila au Bigi hakuwa na uwezo wa kumrudishia kwa kuwa Musa kwa sasa hivi alikuwa ni mkubwa sana pale kambini kwao. Unapata wapi nguvu za kutumia kinywa chako kichafu kuniambia mimi hivyo? Sawa. Kama unanipinga ile nakwambia tu tena kwamba jifunze kutumia akili, la sivyo utakufa kwa haraka zako. Walipishana kauli mpaka wakafikia hatua ya kuanza kutukanana. Musa aliagiza Mwani Bashila Bigi akamatwe na apewe mateso makali sana. Mohamed Abasi aliposikia aliamuru adhabu ya Mwani Bashila au Bigi iwe mara tatu zaidi. Basi Mohamed Bashila na mwangalia Bigi aliteswa huko Sero mpaka kaomba watu wakamwambie Musa anaomba msamaha. Kilikuwa ni kitendo cha kikatili sana ambacho Musa alikifanya kwa jamaa yake ambaye alitokana nchi moja. Musa aliagiza mtu huyo asitoke selo mpaka hapo hasira zake zitakapomshuka. Basi bwana, ikawa ni wiki, ikawa ni mwezi, hatimaye mwaka mmoja ulipita, Bigi akiwa amefungwa kwenye selo la waasi hao. Watu walikuwa wanakuja wanatoka wanamuacha humo humo. Hicho ndicho kipindi ambacho Musa alianza kufanya mawasiliano na Bwana Hasani Samango Bongwe kupitia mtoto wake wa kiume aliyekuwa ametoka masomoni nchini Sweden. Jina lake alikuwa anaitwa Haruna Hasani Simango Bongwe. Unamjua huyo mtu? Hapana, simjui. Basi kuanzia leo unatakiwa kujua Haruna Hasani Simango Bongwe ndiye huyu anayejiita Rais AKK. Hilo ndo jina lake halisi kabisa. Huyo ni mtoto wa waziri wa fedha wa zamani. Yeye ndiye aliyekuwa ameunganisha mawasiliano kati ya kundi la DLD na waziri huyo aliyekuwa gerezani kwa wakati huo. Musa na kundi lake walijipanga vizuri, lakini walipofika Bongo walipokelewa na msiba mzito wa wenyeji wao. Hebu ngoja kwanza. Bado kama sijaelewa elewa hivi yani. Ngoja kwanza. Ni Musa alikuwa anawasiliana na Rais AKK, si ndio? Ndo kampa urais na ndo huyo Rais AKK ana muunganiko na mtaalamu Musa kule kwenye kundi la DLD la waasi nchini kule Irani. Unaona bwana. Alafu kuna Bigi. Bigi bado alikuwa yupo gerezani. Ilikuwaje mpaka Bigi akatoka na anakuja kuonekana kwamba ndiye anaitikisa Tanzania kwa wakati huu? Nini kilitokea kati ya Bigi na Musa baada ya kutoka kule kwenye ile nani? Kutoka kwenye ile mahabusu ya nani ya waasi? Au Rais AKK bado ana nguvu ya Musa ndio maana anakuwa na kiburi? Mambo ni mengi, muda ndio umekuwa mchache kwa sababu nimeishiwa na muda hapa wa kipindi changu kwa leo, na maanisha ndani ya sehemu hapa ya 9 hamna shida. Sehemu ya 10 itakuwa tuko wote. Itakuwa ni mwisho wa msimu wa 4, lakini nakujuza tu kwamba msimu wa 5 utapatikana ndani ya SMX hapo pekee na itakuwa ni bure kabisa. Vivyo hivyo kupitia WhatsApp 0677062012. Njoo sasa hivi jipatie msimu wa 5 bure kabisa. Sehemu ya 10 usikose ndani ya SMX app, YouTube channel Simulizi Mix, msimu wa 4 sehemu ya 10 itakuwepo. Kaa kwa kutulia, lakini ya 5 tukutane huko SMX app au WhatsApp kwa nambari hiyo ujipatie msimu wa 5 free of charge. Au sio? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni ya 10 msimu wa 4.